Yes, swali gani mtazamaji wa Mino TV na Binti Kigoma TV? Tuko hapa tumepata bahati ya kukutana na mchizi wa UK K2ga katika usiku huu na tumemwomba kuweza kuzungumza naye mawili matatu ili aweze kutueleza kipi kinachoendelea katika muziki wake na lebo yake kwa ujumla. K2ga, mambo vipi?
Bwana poa mzee, ni aje?
Fresh kama kawaida.
Ama kawa.
Vipi mchizi wa UK, siku hizi mambo yako vipi huko Kings?
Huku mambo yako fresh tu kama tunavyokuwa ufalmeni, kuna mambo ya kifalme yanaendelea vile vile. Yes.
Okay. Vipi tumesikia siku hizi umevuta ndinga la milioni 100. Hizi taarifa zina ukweli?
Inaweza kawa kuna ukweli, inaweza kawa kuna uongo, lakini kwa ningeposti kama wenzangu wanavyoposti. Yeah.
Lakini hatujawahi kuona ukiposti gari. Hii ina maana kwamba wewe hauna gari.
Mimi sina gari. Sina gari.
K2ga, ujue acha utani, watu wanakutazama, watu wengi wanakutazama ujue.
Sina gari.
Hauna gari.
Watu wana magari yao. Kuna wenye majumba na mapesa yao, na wenye magari na majumba yao.
Lakini K2ga wewe ni msanii mkubwa sana. Alafu ni mtu ambaye unatazamwa na watu wengi, watu huko, wewe ni role model wa wengi sana. Watu wajue kwamba wewe unavyokuwa unaenda studio na mizunguko mingine yote unatumia usafiri gani?
Mimi natumia kuna Uber zipo, kuna boda boda, kuna gari.
Kwa hiyo in short usafiri wako wewe ni Uber au?
Usafiri ni ule ule usafiri ambao unatufanyia tufike hiyo sehemu ambayo husika. Ushanifahamu, imradi tufike hiyo sehemu na kazi ziendelee. Yes, ni usafiri wa kila siku.
Kwa nini washikaji wa Ukonga wanakurespect sana?
Kwa sababu pia ni mtu ambaye wanasema mkataa kwao mtumwa. Mimi sijapakataa kwetu, napapenda ile mbaya, na ndio maana kila siku ambao hata wengine ambao siwajui watu wa Ukonga, mimi nimekaa Ukonga lakini sio Ukonga wote ninaojua. Wananifuataga wananiambia dogo uko vizuri, wengine wananiambia kaka uko vizuri. Yaani vitu vingi naambiwa kutokana na napasifia nyumbani, yaani napakumbuka nyumbani. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi wana respect kwa hiyo kitu ninachokifanya.
Cheni uliovaa K2ga hiyo inaonekana kidogo kama ya hela nyingi. Ni ya shilingi ngapi?
Hii ni cheni ya management niseme, ni ya uongozi ya Kings, ni wametupa wasanii. Kwa hiyo sijajua ni ya shilingi ngapi.
Ila naona sana wewe ndo unavaa na Ali ndo anavaa. Mbona sijamuona Tommy Flavour labda na Abdo?
Abdu anayo, Tommy pia nahisi yani ipo kama haijamfikia labda. Lakini zipo cheni za zipo karibia, zipo nyingi. Yes.
Na zilitengenezwa wapi?
Hizi hutengenezwa, kuna uongozi fulani wa ni kaka yetu, ndugu yetu kutoka upande wa serikalini ndo ametengeneza, na yupo kwenye huduma hii ya kutengeneza hivi vitu. Hii ni mambo ya jeshini sana. Ndo atengeneza hivi vitu, yes. Yeah.
K2ga ni msanii ambaye sana kwenye skendo za mapenzi au mahusiano au siki sana. Kwa nini unakuwa hivi?
Kwa sababu nipo sana kwenye skendo ya mziki wangu. Kwa mziki wangu ndo skendo.
Kwa shemeji anaitwa nani K2ga? Jina la shemeji tu labda watu wangetaka kufahamu shemeji anaitwa nani?
Mrs. K2ga. Mrs. K2ga. Anaitwa Mrs. K2ga.
Na una watoto ngapi tu?
Mimi na watoto wawili
Unawapenda sana? Na wote uko nao?
sana, sababu yeah, wamefanana na mimi, nawapenda sana.
Muziki wako umekuwa muziki mkubwa kwa kuwa unatoa kazi na zinaenda, watu wanazipenda. Moja project yako ambayo imesumbua sana ni Rangi Rangi. Hivi unadhani kwa nini Rangi Rangi ilikuwa ni project ambayo ilikuwa kubwa kuliko, sio kuliko zote, lakini ni moja kati ya project zako kubwa ambazo umezisimamia wewe mwenyewe?
Kikubwa nilichokiona kwa nilikaa kwa muda mwingi sikufanya kazi. Ndiyo. Nilikaa kwa muda mwingi sijafanya kazi. Kwa hiyo ni issue kama nilikuwa kama nimemisiwa hivi tangia nilipotoa EP ya Safari, nilipokuja kutoa huu wimbo wa Rangi Rangi, umekuwa ni watu ambao wanahisi walinitamani kwa muda mwingi sijatoa nyimbo. Kwa hiyo nilikuja kutoa wimbo watu wamependa kile kitu nilichokifanya mule. Pia ilikuwa ni tofauti kwenye video mpaka wimbo wenyewe pia. Yes.
Moja ya vitu ambavyo watu walipenda sana kwenye ngoma yako hii ya Rangi Rangi ni the way ulivyotumia akili nyingi kwenye video. Video ilikuwa ni kali.
Mazingira ya video yote yametengenezwa kali sana, na pia hata video vixen ambayo alionekana kwenye video yako kidogo inaonekana kwamba ulifanya utofauti mkubwa. Hivi akili ilikujia vipi hadi ukaona kwamba ngoja nifanye na huyu, wakati mabinti wengi ambao wanaonekana wazuri wa mionekano hapo?
Kiukweli kwenye hiyo akili sikutumia akili yangu, ila nilipewa ushauri na meneja wangu Lema. Akaniambia K, kwa sababu tulikuwa tunatafuta mtu wa kufanya kuact kwa upande wa mwanamke kwenye huo wimbo. Akaniambia itabidi tutafute mwanamke ambaye anaweza akakizi kwenye huo wimbo jinsi maudhui yanavyohitaji. Nikamwambia sawa. Akaniambia tafuta wewe, nikamwambia mimi siwezi kutafuta. Wewe tafuta tu, au kwambie kuna watu ambao wanaweza wakatafuta, waambie watafuta, ila mimi siwezi. Ila utapompata naomba unitumie niwaone. Ushanifahamu? Akaniambia sawa. Kwa kuna idea yake mwenyewe kakaa usiku akanitumia Loveness. Nilicheka sana hiyo siku. Nilicheka, nikamwambia umewaza nini kunipa huyu dada? Nikamwambia sasa mimi nafanyaje naye video huyu dada? Nikawa namuuliza yeye maswali kwa kucheka, lakini kwa joking. Akaniambia hebu fikiria hilo swala alafu ukishamaliza utaniambia. Au unalionaje? Nikalifikiria ule usiku, kesho nikamwambia sawa, nimekubali. Lakini bado nimemwambia nimekubali, lakini naambia si itakuwaje. Hivyo kweli ikafikia siku tukafanya na Loveness.
Kwa hiyo moment ilikuwaje? Ilikuwa kitu simple kufanya naye video au kidogo kwako kulikuwa ugumu mwingi kule location?
Mimi nilikuwa nahisi kuwa nitacheka sana, lakini dakika za mwisho mimi ni kuliko wewe kunichekesha. Si umeelewa vizuri? Ni mtu ambaye napenda kumzungumzia kila interview kama nikiulizwa hili swali. Ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana. Yaani yuko poa sana, yaani kwa ni mcheshi, mchangamfu. Sikuchoka kwa kusema kweli kwenye hiyo video, labda nimeboreka kufanya naye video, hapana. Na ukitizama muda mwingi hata kwenye video unaona muda mwingi sana nilikuwa nacheka. Yes.
Baada ya kukaa naye kufanya naye video na hesabu mlizopiga na meneja wako akakwambia tufanye na huyu kwa sababu ya 1 2 3, je, yale mlioyafikiria mliyapata katika video ambayo mlishuti naye?
Yeah, yalipatikana kwa sababu ilikuwa ni tofauti na vijana au na wasanii wengine kumtafuta mdada kwenye video ni wa staili kama ile. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza niseme. Ishafanyika labda Dubai, ishafanyaga ile sura kama ngumi nakupenda tu, kama mtu tofauti. Yes, kwa hiyo hivyo. Na mwingine akafanya nani kaka nani H Baba kwenye bubu, kwa ni vitu ambavyo vilikuwa viko tofauti. Yes, hivyo. Kwa hiyo mimi kwangu pia ikawa tofauti, na hisi kile kinachokisababisha kuwa na wimbo nao kuwa mkubwa zaidi.
Kings Music, msanii mkubwa wa kimataifa ambaye mnaye ni CEO wenu Alikiba. Na tumeshuhudia kolabo nyingi za Alikiba na Tommy Flavour kwa sababu ni kolabo zaidi ya moja. Tumeshuhudia pia kolabo nyingi za Alikiba na Abdukiba, sawa? Lakini kolabo ambayo ni ya K-Tuga na Abdukiba bado watu hawajaipata na wanatamani sana kuipata hiyo. Labda kwako hizi comment hujawahi kuzipata?
Mimi nazipata kila siku na natamani leo niongee hichi kitu ambacho kipo kwenye akili yangu. Na collab ipo mimi na Ali, lakini bado haijaweza kutoka kwa muda huu. Nilikuwa natamani iwe kubwa sana hiyo collab, ifanye vizuri sana pasipo watu ambao jinsi wanavyohitaji. Kuna watu wanatamani waone tu mimi nimeimba na Ali, lakini wakishaona iweje? Mimi nipo kwenye hatua zangu ambazo ninazozipiga, naamini kuwa bado sijafika kwenye hiyo hatua ambayo ya kufanya collab na Ali. Ila itapofikia nitafanya na Ali na watu wataona, au kama nishafanya lakini pia watu wataona muda ukifika. Yeah.
Kwa experience yako K-Tuga, umefanya kazi na manager wa kiume na wa kike pia. Hivi unaona kuna utofauti gani kati ya kufanya kazi na manager wa kiume na wa kike?
Utofauti hakuna sana, kama ni hali tu ya mameneja jinsi gani ya kujituma. Unaweza kupata meneja wa kike asijitume, unaweza kupata meneja wa kiume asijitume pia. Au unaweza ukawapata wote pia, wote wakawa wanajituma waka ile kazi ambayo nili. Issue ni malengo. Mimi nahitaji malengo, malengo yangu ya 1 2 3. Ni sasa vile kasa na mkataba na mtu anambia bwana, mimi nataka nyumba yangu, au fundi nataka nyumba yangu iwe hivi na hivi na hivi. Fundi anakuambia mimi nataka milioni kadhaa, hii nyumba ndio itakuwa hivi. Alafu dakika za mwisho haijawa vile ambavyo unavyohitaji. Ina maana kwa kashakosea hicho kitu. Kwa maana nipo kwa ajili ya kutafuta zile stage ambazo ninazozitaka mimi. Kama tulikuwa tunafanya kazi ambapo sioni Yaani sioni, sipandi wala sishuki. Ina maana kuwa kuko sawa hapo. Ndio maana ikawa hivyo. Wamefanya kazi na watu wote tofauti, wanaume pamoja na mwanamke. Mwanamke unaona mafanikio yake na wanaume pia kuna mafanikio yao. Siwezi kusema kwa wale niliokuwepo nao mara ya kwanza mafanikio yao mabaya, hapana. Ndio alinifanya mpaka nimefika hapa.
Una enjoy kufanya kazi na Rema?
Na enjoy sana.
Lakini kuna stories za kwamba K2ga kidogo mbishi mbishi sana kwenye masuala ya kufanya kazi, zaidi kwenye kushoot video.
Mimi ni mbishi kweli.
Kwani unakuwa mbishi?
Mbishi kwa sababu nataka kitu kizuri. Yaani kama kuna kitu ambacho kiko sawa afu unanifanyia alimradi tu, lazima nikwambie hiki sio na sitaki kufanya. Hata wewe pia unaambiwa hiki, hii bwana, hiki hapa kuna sumu, upande huu kuna sumu, huku hakuna sumu, wote enda wapi?
K2ga, labda nikuulize swali lingine. Ukipewa milioni 100 uondoke Kings, unaweza?
Inategemea hiyo milioni 100 itakuwa kwenye mipango gani. Yaani hiyo milioni 100 usinipe milioni 100 tu kwa sababu unanipa milioni 100. Milioni 100 nipe na mipango ya kuifanyia hiyo milioni 100. Si umeelewa? Yes. Hizo milioni 100 sio kitu sana.
Hebu waambie watu unavyomchukulia Alikiba. K2ga anamchukulia Alikiba kama nani?
Cha kwanza namchukulia kama kaka yangu. Cha pili namchukulia kama rafiki yangu. Cha tatu namchukulia bosi wangu. Yaani bosi ni nafasi ya tatu. Si umeelewa eh? Cha nne, si nisemaje? Ni msanii mwenzangu.
Lakini issue ya ndinga milioni 100 babu, mbona kama ukufunguka hapo?
Sasa milioni 100 ningepata milioni 100 unafikiri oh, ndinga milioni 100. Wangejuta Tanzania. Wangejuta. Mimi mbona ningejishaua kama wao.
Kweli? Katika wasanii ambao wanapendwa sana na watoto wa kike Tanzania, katika wasanii ambao wanapendwa sana na watoto wa kike Tanzania, K2ga kama si namba 1 ni namba 2. Hivi una control vipi DM zao
Katika wasanii
ambao wanapendwa na watoto wa kike Tanzania hii? K2ga ni namba 1. Kama sio namba 1 basi anashika namba ya pili. Sasa huko DM yako tunajua imejaa, una control vipi?
hizo wewe umezipata wapi?
Yaani nazipata za ndani kabisa kutoka kwenye group la wanawake Tanzania.
Mimi sijui. Mimi na kwenye DM wanakuja tu washikaji, ndugu jamaa na marafiki na watu ambao wanasupport muziki wangu, kunipongeza, kunishauri hivyo. Hii sijui kama kuna DM ya wanawake hivi.
Ishawahi kutokea pakawa mtafaruko kati ya K2ga na manager wake wa King?
Ishawahi kutokea?
Kukawepo na tofauti kati yako na managers wako wa King?
Meneja wa Kings au meneja
Yaani management yako wewe ambayo inakusimamia, kishawahi kutokea mtafaruko kati yenu?
mtafaruku ni hali ya kawaida kwenye management. Kuna vitu ambavyo inaweza ikawa management inahitaji. Yaani mtafaruku nimeomba niutoe kauli labda hiyo. Ni hali ya sisi binadamu. Yaani kwa lazima kuna vitu ambavyo vitakuwa mnakoseana, kuna vitu ambavyo vitakuwa viko sawa, mtaitana kwenye vikao hivyo, yaani ni lazima. Kwa mimi kusema eti mimi sijakoseaga, sijaikosea Kings au Kings hajawahi kunikosea mimi, hapana.
Kauli moja kwa mashabiki zako wanaokutazama.
Kauli moja kwa mashabiki zangu, mimi nawapenda sana na wasiache kunisupport muziki wangu, wasiache kusupport Kings Music kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaendelea mbele na issue kubwa sana ni dua ambayo ipo kwao na waombea wao, make wao uzima wao ndo faraja yangu mimi, furaha yao wao ndo faraja yangu pia mimi. Mimi nipo kwa ajili yao tu, nitawafanyia chochote ambacho wanachohitaji kwenye kazi yangu hivyo.